Sambamba na Angola ambaye alitambulishwa kwa mbwembwe kweli pindi ambako anajiunga na Simba. Imekuwaje kuwaje Mavambo, mbona amekuwa alianza vizuri kweli ligi kuu ya Tanzania bara na kuitumikia Simba na hatimaye, lakini Simba wamesema asante Deborah Fernandez Mavambo kwa utumishi ambao amekuwa nao. Mavambo, hujastuka ama umeona ilikuwa ni swala la muda?
Ilikuwa ni swala la muda tu, ilikuwa ni swala la
Shida ni nini ukapoteza imani kwake pia?
Ni kocha, na tangu mara ya kwanza ya Fadlu kuwa na imani sana na Deborah Fernandez. Hichi ni kitu ambacho Samo nilipata bahati ya kuzungumza naye na aliniambia kwamba watu wanamsifia Deborah, lakini bado ana taarifa nyingi za mpira ambazo sio nzuri kichwani kwake, ambazo zinamfanya yani asicheze kwa namna ambavyo anahitaji acheze, kwa sababu anacheza nafasi ya central role ambayo ina prefer mtu ufanye vitu basics sana. Yani one touch, two touch, unafanya vitu vya msingi, uwe accurate kwenye kile unachokifanya. Sasa ni role ambayo ni ya muhimu sana, ambayo tulimuona ameanza vizuri, lakini alikuja kukata moto, kwa sababu pia inahitaji consistency ya mchezaji.
Tuanzie kwenye kuanza vizuri akiwa Simba hadi kukata moto. Nani wa kulaumiwa? Si benchi la ufundi ambao limemkatisha moto?
Hapana, unajua mchezaji, kuna benchi la ufundi mchezaji anaweza akalilaumu, tunaweza tukalilaumu mashabiki, lakini mchezaji kama mchezaji, kuna muda wewe mwenyewe unatakiwa ujifikirie. Kuna ile inaitwa self critical, unaanza kujifikiria kweli, mimi hii level yangu, mimi nataka nacheza Simba, demanding ni kubwa ya matokeo, natakiwa kuwa bora kwenye kiwango changu. Unamwona Ngoma wakati achezi alikuwa ametulia, wala hata alikuwa lalamiki, alijua muda wake ukifika atarudi tena benchi. Ndio kilichotokea. Kwa hiyo twist ilivyotokea, Mavambo akarudi benchi, Ngoma akaingia katikati ya uwanja, ndio shughuli ya Mavambo ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo Mavambo ni kama alifika sehemu akakata tamaa, labda alifikiria kwa kuwa mimi bado ni kijana, hii inaweza ikawa excuse, na labda walimwambia wewe tutakupa muda, lakini sasa unajua tena hizi timu zetu mambo yameisha kuwa mengi, kwa hiyo mambo yamebadilika, timu inaenda kwenye project nyingine, ile project ya zamani tayari imeshaisha. Kwa kila mtu lazima aishi maisha yake ambayo yanakuja. Kwa hiyo kwa Mavambo, kwa namna ambavyo matokeo yalikuwa yakihitajika na kila ambacho alikitoa, kwa sababu alianza nafikiri zilikuwa ni mechi 10 tu.
Ndio.
Yaani huwezi ukasema hata alitoa nusu ya kile ambacho alikuwa anataka akitoa, alitoa robo. Sasa kwa demand ya matokeo ya Simba hawawezi wakabaki na foreigner ambaye anatoa robo ya kile ambacho amenunua akitoe. Angalau kuwa anatoa nusu.
Unadhani kiwango alichokionyesha na Simba wanaweza wakapata mchezaji ambaye ni bora zaidi ya Mavambo kwenye dirisha hili la usajili?
Kabisa kabisa kabisa. Wapo wengi. Tanzania hapa wapo wachezaji wapo.
Hadi wazawa.
Adolf Mtasingwa is better than Mavambo. Yani and is central role ambayo hiyo ni advance, lakini his natural position ni central midfielder.
Asa Mavambo sasa kwa anacheza juu.
Hiyo ndio ambayo imemuondoa Simba, kwa sababu anahitaji mtu ambaye yuko solid. Angekuwa ni juu usingemlaumu Mavambo, ni mzuri akienda juu akicheza kama playmaker au number 10, lakini box to box, central role unatakiwa uwe solid.
Kwa Tanzania hapa hakuna klabu ambayo anaweza kaipata ikamsaidia, ambao nadhani inamhitaji na yake anahitaji, au sio kucheza vilabu vya chini.
Unahitaji kumvumilia sana, kwa sababu tempo ya ligi yetu ni kama inamuacha sana kwa wakati mwingine. Yaani mchezaji ambaye alikuwa anahitaji muda apatiwe na timu na mashabiki na kocha. Sasa mimi tangu mara ya kwanza nazungumza na Fadlu, wakati watu wanamsifia Fadlu alisema huyu mchezaji hayuko hivyo ambavyo watu wanamfikiria. Mimi tunamwangalia mazoezini, bado ana vitu vingi sana, ana vile vya msingi kwenye mpira mtu ambavyo anatakiwa kuwa navyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakitegemea kinaweza kikatokea, na ndio hivyo. Na nimepata bahati ya kumsikiliza Ahmed, amesema hivyo, ni kocha hajaridhishwa na mchezaji mwenyewe, ndio maana klabu imeachana naye. Kwa hiyo unakuta ni matakwa ya kocha, sio klabu, ni kocha, kwa sababu wamefanya assessment ya mchezaji mmoja mmoja. Kuna wachezaji ambao kocha anataka baki nao, kuna wachezaji ambao hawatakiwi kubaki nao, na klabu na yenyewe. Na sasa hivi tunaona ni kama klabu na kocha wanahusika pamoja kwenye maamuzi ambayo yanafanyika. Kwa kila mchezaji ambaye umeona Simba ameondoka, kocha naye amehusika kusema yes, huyu aondoke.
Unataka kuniambia hadi Shabalala kama ataondoka kuelekea Young Africans, ni kocha atakuwa karidhia kwamba hamuhitaji kwa ajili ya msimu ujao?
Kabisa.
Unafikiria Simba alikuwa hamuhitaji Mohamed Zimbwe Junior ama hawamuhitaji?
Wakati ulikuwa umefika. Yaani kama Mzimbwe akiondoka itakuwa ni ulikuwa umefika, ni wakati sahihi wa yeye na Simba kuachana, kwa sababu amekuwa Simba kwa miaka zaidi ya 10.
Yaani yeye mwenyewe anapoamka asubuhi kila siku anaenda Simba, motivation ya yeye kucheza mpira ni ipi ndani ya Simba? Kwa hiyo ni vizuri ajaribu mazingira mengine. Kukaa kwenye comfort zone kunafanya unadumaa mchezaji mwenyewe.
Kwa ni faida kwake binafsi kuondoka Simba.
Ni faida kwake binafsi kama mchezaji, kama individual, kwa sababu anaenda sehemu nyingine kujitest. Hakuna mtu ambaye ana mashaka na ubora wa Shabalala, lakini kwa miaka 10 ambayo amekuwa Simba, yaani unaona ni kama level yake haijapungua, haijaongezeka, amestaki hapa katikati. Yuko vile vile tu Shabalala huyu msimu afungi sana, assist mno, anakupa some games nzuri za magoli na assist kwenye baadhi ya game. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye kama klabu ukiachana naye ni wakati sahihi wa Simba. Yaani kama Simba wataachana naye ni Shabalala is okay. Hakuna shida yoyote. Sasa hapo ndio watu wataanza kufikiria. Unajua shida ya tuseme baadhi ya mashabiki huwa wataki wana ile ya kutaka mchezaji acheze maisha yote kwenye klabu moja. Kitu ambacho hakiwezekani. Khalid Aucho Yanga ameona wakati ulikuwa umefika. Amedemand, ametaka matakwa yake, klabu Yanga imesema sisi hatuwezi tukakupatia. Tunaona sisi sasa hivi tunataka hivi na hivi. Wewe ni mchezaji mzuri hatukatai, lakini sisi tunataka tuishi maisha mengine. Kwa sababu mwisho wa siku lazima klabu iendelee bila mchezaji. Kwa hiyo lazima Simba na wenyewe sasa hivi waanze kufikiria wataishi vipi bila Shabalala.
Sokoni wanapatikana kina Shabalala kwa sababu Shabalala anaondoka Simba, wakati huo huo swahiba wako Valentin Nouma naye anaondoka.
Yaani hapo ndio nimechoka na kuchoka pale tena.
Simba wanafanyaje? Wanaenda kutafuta beki wa kwanza na beki wa pili kwa wakati mmoja.
Nouma wangempatia nafasi. Yaani kiukweli ni mmoja wa wachezaji ambao amenishangaza, lakini nafikiria yeye mwenyewe ndiye atakuwa aliomba sana kuondoka. Na kwa sababu ya mawazo yake labda huyu Shabalala ataendelea kuwepo. Hiyo ndo nafikiria mimi. Yaani yeye aliomba kuondoka sana, najua Shabalala kumuondoa hapa hayupo. Nouma alikuwa anatosha kwa Simba kwa beki wa namba 1, lakini bado scouting ambayo imefanyika kumpata Shabalala, na Simba amekuwa na bahati ya kupata namba 3 wazuri. Ni basi tu muda mwingi huyu Shabalala amekuwa solid akiwazuia wasiingie kwenye kikosi cha kwanza. Asante kwanza tunamkumbuka top defender. Alikuja pale Simba tukategemea atafanya vikubwa, lakini hakufanikiwa kiasi hicho. Kwa hiyo naamini wanaweza wakapata left back. Sasa shida ambayo kama utampata kama Shabalala kopi yake haiwezekani. Utapata breed nyingine kabisa ya mchezaji, lakini atakupatia huduma ambayo ni nzuri.
Ndio maana najiuliza labda pengine hiki kinachosemwa tajiri hatoi fedha kwa wekundu wa Msimbazi Simba, hadi wachezaji wameanza kula nyoya mmoja baada ya mwingine, wameanza kuondoka. Hili labda lina ukweli ndani yake. Ahmed Ali, unasemaje kwenye hili la fedha kuchelewa chelewa kutolewa?
Kwa heshima yako naomba nisilijibu.
Kidogo Ahmed Ali, utujibu unachokifahamu.
Ninachofahamu mimi, usajili unaendelea.
Swala la fedha zimetoka ama bado zinachelea chelea kutoka?
Kwenye hili naweza nikawa sina majibu mazuri ya kuridhisha, lakini nachoweza tu kuambia wanasimba ya kwamba mipango yetu yote iko vizuri ndani ya Simba, hasa kwenye eneo la usajili. Na kwa nini kwenye eneo la usajili? Kwa sababu ndiyo roho ya timu yetu. Tunahitaji ubingwa msimu ujao. Tunaupataje huu ubingwa? Ni kwa kufanya usajili mzuri.
Asante. Na mimi kwa heshima yako, mashine ya kuongea haijawahi kushindwa kuongea, naomba nikuache upumzike mashine.
Asante sana.
Hujataka mambo mengi.
Mambo yasiwe mengi.
Mtu ambaye anasema Mo hatoi pesa, muulize hao wachezaji wanasajiliwa na mawe.
Wako wapi wachezaji wanaosajiliwa shehe?
Kwani hao walioondoka si ni Mondi amehusika kutoa, na wachezaji wengine wanakuja. Vyanzo vingi ambavyo unavijua na vingine viko mitandaoni, Simba ameshafanya signing za wachezaji almost 1 year.
Kama yupi shehe? Tujalie hata wawili.
Sasa unajua yani ambavyo Simba hawajataka iwe public haimaanishi kwamba hawajafanya manunuzi. Yaani sikiliza.
Nakusikiliza.
Fadlu baada ya kufika finali, naomba utafute hiyo interview utaipata nafikiri. Wewe nenda tu kaitafute. Alizungumza akasema hii tumefika finali ya shirikisho lakini mwakani tunaenda CAF Champions League. Hiyo ni hybrid tofauti na hii. Kwa hiyo kama tutaenda kutafuta wachezaji, tutatafuta wachezaji ambao ni material ya Champions League. Kwa hiyo haina maana Simba ambao wafanye fujo za kutangaza wachezaji haimaanishi hawafanyi kitu. Yaani unajua shida sisi tunataka watu washindane. Hiyo ndio changamoto inakuja hapo. Watu wana mikakati yao mingine. Wanaweza watu wakatambulishwa hata siku ya Simba Day. Sio lazima Simba watangaze sasa hivi kwa sababu kila klabu ina namna yake ya kufunction. Na sasa hivi bado kuna chani inakuja. Kwa nini uwe na haraka ya kununua wachezaji alafu bado yani kuna muda mwingi Kuna chani ipo inakuja, unaweza ukapata wachezaji wazuri kwenye chani, scouting ukaifanyia hapo. Hii ni michuano mizuri kweli ya kupata wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi nakuambia kwa niaba ya mashabiki wa Simba, watu wanafanya kazi nyuma ya pazia, wachezaji wanasajiliwa, ni swala la muda. Sasa wewe ukitaka huyu ametambulishwa huku na wewe uone timu yako imemtambulisha huku, unaona zinapopishana, huku anatambulisha, huku anaaga, huku anatambulisha, huku anaaga.
Utachelewa.
Kwa hiyo ni ngumu sana watu kufanya kazi ambazo zinafanana.
Sawa, bwana mwanamichezo, mimi nakukumbusha tunajivunia kuwa